Swala moja la nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa hivi sasa kumekuwa na utitiri wa dawa za asili, na kwa kuwa katika majibu yako Mheshimiwa Waziri umesema kwamba hakuna ulazima wa kuwa na nembo ya ZFDA kwenye madawa ya asili. Je, ni uthibitisho gani ambao raia unampa uhakika kwamba dawa hii ni salama bila kuwa na nembo aina yoyote? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Afya, naomba kumjibu Mheshimiwa Ameir Abdalla Ameir swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Pointi, Mheshimiwa Spika, ni kwamba dawa asili zinasimamiwa na sheria ya dawa asili inayosimamiwa na Baraza la Tiba Asili, sheria namba 8 ya mwaka 2008. Sasa hiyo ndo sheria. Sasa sio taasisi ya dawa, chakula na vipodozi, no, ni taasisi ya tiba asili ndio inayosimamia, na jukumu lake kubwa ni kuthibitisha dawa hii asili inafaa kuuzwa baada ya kupitia utaratibu wa kisheria unaotakiwa. Sasa kweli wapo watu wadanganyifu wanauza dawa hizi asili katika misikiti, katika nyumba za ibada, katika mkusanyiko wa watu, lakini umeona jinsi gani Wizara ya Afya kupitia kitengo chake tunavyowakamata na kuwapeleka katika vyombo vya sheria. Na Wizara ya Afya zoezi hilo la kuwakamata danganyifu hao naongoza mie. Tunavamia misikitini kuwakamata, na tunaomba kutoa wito kwa wananchi waache kabisa kununua dawa za wadanganyifu hao. Asante.
Asante Mheshimiwa.